Yes, bwana kaka yake na Diamond Platnumz Ricardo Momo ameweza kuzungumza mambo makubwa na mazito kweli kweli, ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anakwambia mahusiano ya nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu ifike mwisho sasa, Diamond Platnumz aweze kufanya maamuzi na sio kila siku kuweza kuzungumza mambo ambayo hayatimii na mambo ambayo kila kutwa yeye anakuwa na trend tu. Anakwambia ifike wakati sasa Simba aweze kujielewa, lakini pia vile vile anakwambia yeye kama kaka mtu basi atasimamia jambo hili kwa namna moja ama nyingine mpaka mambo ambapo yatakamilika. Sasa mimi naweza nikasema jamani, haya mambo yamekuwa mengi kweli kweli katika hiki kipindi. Watu wengi wanazungumza, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli pamoja na Zuchu naweza nikasema mambo yao yanazidi kuwa shwari kila siku. Lakini kaka yake na Diamond pia vile vile anaongeza na kusema kwamba ndoa ni ibada, sio sherehe wala starehe, kwa sababu haya mambo unaweza ukayakimbilia, lakini mwisho wa siku ukaja kuona kwamba ni majuto na ni mateso au kuna vitu ulikosea. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine unapaswa kuweza kurudi nyuma, lakini kwenye ndoa hakunaga kurudi nyuma. Anakwambia unaweza ukajutia siku zako zote. Kwa hivyo unapaswa kuwa makini sana ili mambo yasije kukuharibikia na wewe ukaanza kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki. Ikumbukwe kwamba Ricardo Momo kaka yake na Diamond ndiye ambaye anazungumziwa sana kuhusiana na sekeseke ambalo la ndoa yake pamoja na Malaika Cute, na lakini pia vile vile watu wengi wanasema kwamba design fulani kama Mwamba ameamua sasa kumsihi mdogo wake ili asije akaingia katika yale matatizo ambayo yeye yalimkuta. Kwa hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja anakwambia ndoa za mastaa nyingi huwa zinafanyika katika kipindi hiki cha mfungo, lakini anakwambia hadhani sana kama mdogo wake pia anaweza akawa ni moja ya watu ambao wakafanya hivyo. Wakiwa wanapata iftari katika restaurant ya Shishi Food, ameweza kuyazungumza haya, lakini kwa namna moja ama nyingine anakwambia kwa sasa Simba hayupo karibu sana na Zuchu kwa sababu ili kuweza kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka pale ambapo wawili hawa wanaweza wakawa wanandoa, ndipo ambapo mambo mengine yanaweza yakafuatwa. Sasa jamani, haya mambo anayokuambia Ricardo Momo ya kiukweli naweza nikasema anazingatia sana itifaki huyu bwana, kwa sababu siku zote amekuwa ni mtu wa dini sana, na hivyo anakwambia mdogo wake atakamilisha tu jambo hili inshallah, na yeye anamuombea, lakini anakwambia Zuchu ni shemeji yake, hivyo hilo halipingiki. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ili tuje kujua nini mwisho wake, kwa sababu haya mambo ni makubwa na ni makubwa kweli kweli. Ila Ricardo Momo amemsihi mdogo wake na kumwambia ndoa ni ibada, sio sherehe wala furaha, kwa maana ya kwamba aweze kufurahia jambo hili au aweze kusherehekea. Mwisho wa siku mambo yatamshinda. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.